And I want to tell Rigathi Gachagua from Garissa, you have no moral authority to speak about drought. Kwa sababu wewe tuko na barua, tuko na ushahidi, wewe ulifutwa kazi ukiwa DO kwa vile uliiba chakula ya relief. Na wakati ulifanywa deputy president, katika zile mashtaka umeshtakiwa katika Senate, ilikuwa ni kuiba chakula ya relief. I want to tell you, look for something else. But you have no moral authority to lecture the government of President Ruto. We have already invested as a government 10 billion shillings. Nimaqlaysiin? Nimankii na gumaaday, nimankii Wagalla na gubeen, nimankii waddooyinka noo diideen, nimankii vetting noo keeneen, nimankii suuqan gubeen berigii suuqi dowladdii ciidanka jeeshka, nimankii dadkeenna ku xareeyeen Islii. Waad garanaysiin ninkana xoreeyey oo naga bixiyey oo vetting gooyey waa ninkan madaxweynaha, ninkan ayto aan u hilino, waan inaan u hilino. Wangapi wanasema two term? Wangapi wanasema two term? William Ruto, William Ruto. Bas, Mheshimiwa Rais, unajua hapa Garissa Township tangu 2007 walikuwa wanaenda, ukisema left wanaenda left. Ulianza na ODM, tukaenda URP, tukaenda Jubilee, tukamalizia na UDA sasa. Lakini watu wa Garissa, wacha niwaambie, tulikuwa na Rais Kenyatta hayati, tukakuwa na Mzee Moi, tukakuwa na Mzee Kibaki, tukakuwa na rafiki yetu Uhuru Kenyatta. Wa zile madhambi tulifanyiwa kama jamii, kuanzia Wagalla Massacre mpaka Garis Gubai, mpaka wakukataza watu wetu wasipate kipande kwa mambo ya vetting, kukataza hizi barabara. Hata mnajua watu wetu huko Eastleigh waliwekwa katika concentration camp wakati ya Rais Uhuru Kenyatta, na leo tumepata mwingine. And I want to tell Rigathi Gachagua from Garissa, you have no moral authority to speak about
Hey, Garissa ni fire si fire, ni noma si noma. Mheshimiwa Rais William Ruto ametuondolea ile utaratibu ya vetting ambayo ilikuwa inabagua vijana kutoka Northeastern, na kwa sababu Rais Ruto ameondoa vetting, tunasema two term. Kweli si kweli? Jambo la pili, Mheshimiwa William Ruto amefungua ile ofisi ya passport ya Garissa ambayo ilikuwa imefungwa, na kwa sababu amefungua hiyo ofisi tunasema two term. Jambo la tatu na la mwisho, Mheshimiwa William Ruto, serikali yake inajenga barabara iliyo kubwa zaidi kuwahi kujengwa Kenya, barabara moja ambaye ametaja kuunganisha Isiolo, Kulamawe, Modogashe, Samata, Wajir, kwenda mpaka Tarbaj, kwenda mpaka Kotulo, kwenda mpaka pale kunaitwa Elwak, kutoka Elwak iende mpaka Gare, itoke Gare iende Lamu, iende Mandera. Rais Ruto ni fire si fire, ni noma si noma. Rais Ruto anatujengea barabara ya kuunganisha Lamu Port kuja Ijara mpaka Garissa mpaka Isiolo. Rais Ruto ni fire si fire. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Wacha nione tutam ya William Ruto, tutam ya William Ruto, tutam ya William Ruto.
Niko hapa.